Njugush ameweza kufanya interview wakiwa na mamake mzazi ambayo imerudi ikatolewa YouTube because kulikuwa na a lot of negative comments in that particular video, because ile maswali interviewer alikuwa anauliza mama ya Njugush imekwaza watu wengi, alafu tena conversation haikufurahisha watu. So for those who are not able to listen to that particular video, I'm going to tell you the main agenda. Siwezi waekea hapa because of copyright. Hiyo video imewekwa private, si ati imetolewa YouTube. Maybe watakuja kuirelease then, na wale watu waliweza kuiscreen record wataiweka pale TikTok, but me, I have the video, nitajua ni wapi nitawaekea. So my guys, mamake Njugush akaulizwa, "What is your view that mtoto wako anakosana na bibi yake, alafu badala ya wagawane properties 50-50 ambazo wameweza kuacquire in their marriage for the last 11 years, wewe mtoto wako anakuletea hizo properties, anasema kaa nazo because hapa mi siwezi risk kunyang'anywa properties?" Mamake Njugush amejibu vile polite, amesema kama hujawahi cheatiwa hujui uchungu ya kucheatiwa. Na watu wakauliza, kwani wewe hujawahi cheatiwa? Akasema kijana yake aliishi kulia kama mtoto akiwa amejifungia. Anasema, "I cannot believe that my wife cheated with a nail technician of all the people." A nail technician, jamaa wa kutengeneza kucha. Hiyo ndio kitu ambao ilimuudhi. The second thing ameweza kuclarify in that particular same interview, amesema properties, yes, ziko kwa jina ya mamake mzazi, that is now Njuguna, ile niliona akirespond akasema yes, the properties are registered under her mother's name, but ile nyumba ambayo walikuwa wanakaa nayo Ruiru, nani anakaa huko? Sio Njuguna, it is Wakavinye and the two boys. Pale hakuwanyang'anya nyumba, but the owner of that particular house is the mother to Njugush according to documents. So Njuguna akasema hawezi taka watoto wake waende wakateseke huko on the street, yet akona place mzuri wanaweza kaa. Heri yeye aende akomboe place ingine because they have other properties. For your information, maybe wewe hukuwa na hiyo information, but this is the real deal. Walikuwa na other properties huko nje. My guys, the next thing ambayo ni kama imesumbua watu kiasi, it is this one. Hii tena sasa imesumbua kila mtu. Naona kila mtu left, right and center ameudhika na this particular part of the story. Wakavinye Njugush akaulizwa, "Will you consider in the future to go back to that particular relationship of yours? Will you go back and settle with Wakavinye, Godsoever, whatever thing happens?" Yeye amejibu vile polite, polite, hata bila kuongeza chumvi, akasema no. Once a woman, amesema woman, hajasema kitu. Once a woman disrespects you, never take her back. She is going to come back to destroy you and destroy your legacy. And when you say about legacy, legacy is all about children, your business and your name. Sisi zote tukaangalia na hey, hey, hey. Kwani Njugush amepata akili all of a sudden? Amekuwa genius all of a sudden. Maneno ambayo hata sisi imetushangaza. Ametoa wapi hii information? Si amekuwa genius haraka sana. Si tulikuwa nataka akae kadwanzi fulani ili tukujage tunamwambia oka Kinuthia useless. Hiyo ndio tulikuwa tunafurahia, but haija happen. Imeenda opposite. Jamaa ameanza kukuwa na wisdom. Akaulizwa, "What are you looking forward in your next relationship? Because we know the nature of a man is not being single." Njugush amejibu vi polite. Amesema, I am not considering to have children in my next relationship because I have already two boys and I don't want to feel the pain of heartbreak again. Akaulizwa, what if you marry someone and it happens that she has become pregnant all of a sudden? Njugush amesema, I am preferring to marry a lady who is out there and do not want to have children in the future. Akaulizwa, what example of those particular ladies can you tell you? Akasema, for example, like two ladies, Lydia Wanjiru and kuna chile mwingine Mukamba amementioniwa, so ametaja Mkikuyu na Mkamba. So I was like, God damn it. Lydia Wanjiru yake tunajua ni juu ya BBL, alienda akashonwa hadi tumbo ya mtoto, so she cannot be able to give birth in future. Hiyo we know, we are sure about that. But there is a certain Kamba lady who is famous, na yeye pia aliweza kufanya BBL, lakini hiyo yake ilikuwa ya kuongeza manjegi and is known, huh? Akasema like those particular two ladies, because they do not prefer to have children in the future, I am looking forward to date one of them. Si tukaangalia na guy. Hey. Before tumalize hiyo interview, ilikuwa ishawekwa private, but unajua kawaida ya bloggers, mimi nikiona video which is interesting, I don't screen record, I download the whole video. Ikuwe Facebook, ikuwe YouTube, whenever it is, I download the video. Now, some of you have been asking, which is the best trick that you use to download the video? There is a lot of apps. Make ChatGPT your friend, make YouTube your friend, make Google your friend, and you can be able to search how to download a video using your laptop or your phone, whatever you use. Huh? But there's two apps that you can use. One is SnapTube, the other one is called Xender. Kuna hii app ya Android ya kutuma video inaitangwa Xender. You can be able to download videos using that particular app, but majority of you don't know. In fact, it is the best when it comes to downloading those particular videos. So I have the video. I cannot re-upload it on YouTube because itafanywa ile kitu. The next thing, I am thinking of putting it on my Facebook. Sijui uko kaa mwenyewe tena atatupatia copyright, but lazima kwanza tuombe ruhusa from the guy who did the interview. Tukinyimwa ruhusa, we are not going to post the video because that is content and someone worked hard for that particular content. Maybe tuiachilie Telegram. Ama unafikiriaje watu wangu? Give me your best and fine idea. How do you think? Or what is your opinion on where we should put the video? Jina langu kama kawaida ni Tony. See you in the next video. Kama kawaida, kama dawa. Siwezi maliza video before kuwapatia udaku fulani. From the comments of the video, we could see people commenting using what you call na pseudo accounts, but you can tell huyu jamaa venye amesema, kila mtu anakuanga na language fulani ya kutype. So one of the guys akasema, ai, najua huyu jamaa ametype hivi, hii pseudo ni common. So they did their own research and came to find out that it is one of the friends' account, but the handwriting belongs to Wakavinye. If you have not watched my last video, make sure you watch that particular video because it contains a lot of information regarding that particular whole video and what happened, what the mother said, and the crazy, crazy situation around that particular whole moment. My guys, it is a video that you need to watch. Then kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza, oh, in my comment section, especially on TikTok DM, kila mtu ananiuliza, where can we get the CCTV video of Njugush, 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 Njugush? Go on Telegram, search CCTV footage for Wakavinye. You are going to find the places yenye iko na hiyo video. But wacha niwaambie kitu moja, you have to pay to access those particular pages on Telegram. That is the only way. So wewe kama unadhania you are going out there on Telegram to get those particular free videos and what not, it is not happening. It is not going to happen because nowadays there's nothing for free. You have to pay for everything. Pay, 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 pay. Na kama wewe hutaki udaku iko na gharama yake. All you ask Edgar Obare. Edgar Obare haezi wakosea information kuhusu that particular whole thing. Najua kuna mtu tu who will repost the whole interview ya Njugush and his mother. So kaeni rada huko internet. I personally, because I work for this particular company called Eve Media Kenya, I cannot do that. It is against our policy to reshare other people's content, not unless it is from TV. Because TV, they use our content, we and our bloggers, we can be able to use bloggers content. But mtu individually ame create that particular interview, alafu sisi tuende tujiingishe kwa hiyo mix. We cannot. And another update, hii ni quick fast. Watoto wa Kanyari wameweza kurudi kwa Tash, for those who have been asking, and it is quite a very big process. Very big process. Hata kama Kanyari aliwabuyia nyumba nzuri sana, 115 million, but bado sahi ameambiwa.